Bila shaka karibu tuendelee na taarifa hizi za KTN leo. Tuangazie hili. Hatimaye upasuaji wa mwili wa marehemu Daktari Job Obwaka umebaini aliaga kutokana na mshtuko wa moyo. Wakiwahutubia wanahabari baada ya zoezi hilo, wanapatholojia wa pande zote mbili wamesema wamekubaliana na matokeo na kutofautiana vikali na mashtaka dhidi ya mwandani wa mwenda zake Beatrice Wangari. Wakili wa Wangari amesema ripoti hiyo inamwondoa mashakani Wanjiku na kuitaka idara ya DCI kukoma kueneza madai yasiyo ya kweli. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Ripoti ya upasuaji wa mwili wa Daktari Job Obwaka sasa imebaini aliaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo, kinyume na madai ya awali kuwa kifo chake kilitokana na kunywa sumu.
And we concur with the findings. The cause of death in this case, he had a cardiac problem, and actually he developed a cardiac event, eventually developing a cardiac arrest as a result of a heart problem that he had.
The family concurs with the findings that the pathologists have given us, and that is the preliminary report. And we have confidence in what they have done. We have been represented by our pathologists, even as the government pathologist did his part, and we are quite confident about the preliminary report.
Obwaka aliaga dunia tarehe 1 mwezi huu baada ya kumtembelea mwandani wake Beatrice Wangari mjini Kitengela na baadaye kuegesha gari lake eneo moja la duka la jumla na baadaye kuchukuliwa na Wangari hadi mtaa wa Milimani eneo la Kitengela ambako alifariki. Hili likipelekea Wangari kutiwa mbaroni na kushtakiwa kwa kosa la kuhusika na kifo hicho.
The truth about the death of the good doctor, as even the other side has said, is found in this document. We expect the DCI to do an honorable thing of terminating the investigation against our client, Beatrice Wangari, and releasing her to go home and mourn a dear friend.
Obwaka aligonga vichwa vya habari miezi miwili iliyopita alipokamatwa kuhusiana na utata wa usimamizi wa hospitali ya Nairobi na kushtakiwa na hatimaye kuzirai mahakamani. Alan Ochanda, KTN.
Sana Alan Ochanda kwa taarifa hiyo, na mwenzangu Hassan Juma yuko hapa tayari kukupasha.